We thank our God
Kwa kutulinda tangu jana
for guarding us since yesterday
mpaka ametujalia tena kuona jioni ya leo.
until He has enabled us to see this evening.
Tulipolala hatukujua tutaona siku ya leo,
When we slept, we didn't know we are going to see this day,
maana tunaishi kwa rehema zake.
because you are living by His mercies.
Tunapolala
When we sleep,
kuamka ni Mungu ataka,
it's for God to enable you to wake up, because He's the one who gives us the sleep
maana yeye ndiye atupaye usingizi, tena yeye ndiye atuamshaye.
and He's the one who wakes us up.
Utaona usingizi umepotea, unapewa kufungua macho.
Sometimes you get the insomnia and you wake up.
Ni kwa rehema zake.
It's by His mercies.
Sione mwingine ana mema na kufaulu pale ukakata tamaa.
Don't see someone else prosperous and you give up.
Tunaokolewa kwa rehema, si kwa haki ya mtu.
We are saved by mercies and not anybody's righteousness.
Na rehema hizo zinafanya kazi kwa imani ya mtu.
And those mercies work with your faith.
Wewe ujaliwe kuamini.
Just be enabled to believe.
Amen.
Amen.
Maana chuo kinasema duniani
Because the Bible says in the world,
hakuna mwenye haki hata mmoja, wote wamefanya dhambi
there is no righteous one. We are all sinners.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
And we don't have the glory of God.
Kinasema tunahesabiwa haki bure kwa njia ya imani
It says that we are counted righteous freely by the way of faith
katika Kristo Bwana Yesu.
in Christ Jesus.
Basi ikiwa ni bure kwa njia ya imani,
Therefore, if it's freely by faith,
basi usikate tamaa
then don't be despair
kwamba hujafaulu pale
that you've not made it there and you've not made it in another way.
na hujafaulu pale, labda Mungu ana upendeleo.
Maybe God has favoritism.
Anao.
Yes, He's got it.
Maana wewe hujaamini na yule ameamini.
Because you've not believed and the other has believed.
Kinachofanya kazi ni imani.
What works is faith.
Kwa na hakika kwamba Mungu aliniitia mema.
Having the assurity that God called me for good.
Hakuna dhambi Bwana Yesu hawezi kuifuta kwa damu yake.
There is no sin that cannot be blotted.
Ndio anasema wote wamefanya dhambi,
That he says all are sinners,
lakini wanahesabiwa haki bure kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
but they are counted righteous in the way of Jesus.
Tukishukuru Mungu sana,
Thanking God so much,
Mungu wa mwanzilishi kule Kongo ameanza kumuinua ndugu Petro kwa maombi haya.
God of our founder, in Congo, we have started uplifting Brother Petro.
Fahamu zinamrudia,
He's now getting well.
ule ubavu ulikuwa umepooza
Where he had some palsy on him, he's now well again.
umeanza kuwa hai, damu zinatembea ndani.
And blood is flowing once again.
Ndio tukiomba tunaamini.
So when we pray, we believe.
Ndugu yule ana imani kubwa kwa Mungu wetu huyu.
That brother had a lot of faith in our God.
Ndiye amefanya Kongo leo
He has made Congo today so that we are registered officially
tuandikishwe rasmi kwa upendo wake na imani yake
by his love and faith.
na jinsi alivyopokea Mungu wetu huyu.
And the way he received our God, hallelujah,
Haleluya. Mungu wa mwanzilishi ameanza kumfufua
God of our founder has begun healing him.
mishipa ambayo ilikuwa imekataa damu kutembea, leo inafunguka na damu zinatembea.
The muscle that had some issues with blood flowing, right now blood is flowing once again.
Tunaamini ya kwamba Bwana Mungu wetu aliyeanza kazi kwa jina la Yesu anaenda kutimiliza uzima ndani yake.
We believe that the Lord God who had begun the work, in the name of Jesus, He will fulfill the wellness.
Haleluya.
Hallelujah.